Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhibbu tayamuni, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapenda kutumia mkono wa kulia, anapenda kutumia upande wa kulia. Mastataa fi shani kulli, katika kila analoweza kulifanya katika jambo lake. Fi tuhurihi, katika kujitoharisha kwake anaanza mkono wa kulia. Watarajulihi, na katika kuchana kwake nyele anaanza mkono wa kulia. Watanaulihi, na katika kuvaa kwake viatu anaanza mkono wa kulia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatoa msisitizo ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika mambo yake yote aliyokuwa akiishi na akifanya alikuwa akipendelea kutumia na kuanza kwa mkono wa kulia. Muislamu lazima ajiweke mbele katika jambo hili na ajifakhiri nalo. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu, mtu anapoingia hotelini anaona ndiyo sifa ale na uma kwa mkono wa kushoto, achukue glasi ya maji anywe kwa mkono wa kushoto. Kila jambo lake anafanya kinyume na maadili ya Kiislamu na maamrisho na tabia na mila alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufanye na tupende mambo yetu yote katika mkono wa kulia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.